Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, ukisikia tu sauti unajua kabisa hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo tunapata habari za kimichezo, lakini pia hususan tunawakutanisha nyie watazamaji pamoja na mashabiki kindakindaki wa timu zetu hizi kubwa, Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, Azam na zingine zingine zote, lakini pia tunajumuisha na habari zote za kimichezo. Mbele yako ni Roger Simba, tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu ya kuelekea robo fainali ambayo mnyama leo anacheza, lakini pia jana Azam alicheza, lakini mechi ya ufunguzi alicheza Dar es Salaam Young Africans na akashinda goli 4. Jana Azam goli 3, na leo mnyama anasubiriwa acheze, na hatua inayofuatia ni nusu fainali, lakini kubwa zaidi ni Dar es Salaam Young Africans kumenyana uso kwa uso na Florent Ibenge, yani nikimaanisha Azam FC. Bwana Roger,
Niambie ndugu yangu.
hii imekaaje kwanza kitaalamu?
Kwanza mimi nimekaa vizuri, kitabu nimekaa vizuri sababu mechi za Muungano ni mechi moja ya robo finali, ya pili unaenda nusu finali. Kwa walipopanga wamepanga vizuri kwa ajili watu wapambane kwa muda mchache, kombe liishi, sababu watu wanaenda kwenye dabi, wanaenda kwenye dabi ya Simba na Yanga muda si mrefu. Kwa mimi ni mechi ambayo itakayokuja Young Africans na Azam ni mechi nzuri, mechi ya ushindani, ni mechi bora. Kwa mimi kwanza naiombea, nataka sana Yanga ipite ili Simba naye ashinde, tukutane kwenye finali. Ile lengo ni lengo, watu wanataka burudani. Kwa hiyo Simba tukutana kwenye Muungano, tukutana kwenye ligi yetu, watu waweze kupambana kupata matokeo mazuri. Kwa mimi nasema kwanza ni mashindano mazuri, mashindano bora, mashindano safi na kila mmoja atapambana. Na Simba leo ana game na ya kwanza ya robo finali. Na imani tutapambana kwenda kushinda kwenda hatua inayofuata.
Bwana Roger, wengi wanasema kwamba Young Africans huenda asitoboe mbele ya Florent Ibenge. Wewe kwako unalionaje hili kama mdau wa mpira?
Kwanza mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa tough na mechi itakuwa ya ushindani. Azam ni timu nzuri, timu bora, ni timu ambayo yenye uwezo. Mimi na imani na Yanga nao na Yanga nao wako vizuri. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni mechi ya kuonyeshana ubabe, nani ambaye ni mzuri na anataka mafanikio. Kwangu mimi nasema ni mechi itakuwa ni bora sababu sasa Azam ime improve, ina timu nzuri na kocha kizuri. Umeona mechi nyingi Azam anacheza vizuri, anapambana mechi na Simba, mechi na Yanga, hata mechi za kawaida. Kwa hiyo ni mechi itakuwa mechi tough na mechi nzuri na mechi ya ushindani. Mtu ambaye anashinda hapa aenda atakaye hatua ya finali.
Mnyama leo anadondoka dimbani, yeyote atakayeshinda anaanza Singida Black Stars,
Kwanza nataka tuwaambie wa Tanzania na wapenzi wa Simba. Simba ili kombe wanalihitaji kwa udi na uvumba. Mimi naamini mnyama leo atapambana kupata ushindi mzuri, ushindi mnono ili kwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata kupambana kukutana na Singida. Naamini ni mechi nayo itakuwa nzuri.
lakini mechi haijachezwa, mbona mnajikadiria?
Mimi wala sina shaka, sina pressure na Simba.
Lakini
Kwa sasa hivi tunahitaji hivi vikombe. Kwa sasa hivi tuko bora na sasa hivi na timu nzuri. Kwa hiyo ni game ambayo watu wengi wanasubiria kwa hamu waione muda si mrefu. Lakini mimi na imani na kikosi changu na timu yangu, matokeo lazima yatapatikana.
bana kubwa zaidi baada ya mechi hizi za muungano ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club kwenye NBC Premier League. Wengi wanatamani kwamba kiumane tarehe 29 ambao ni fainali ya muungano, then siku mbili tatu mbele kiumane tena waonyeshane nani ni mbabe.
Ndio nataka, unajua watu wanataka kuona burudani na watu wanataka kuona timu bora ipi yenye kikosi kizuri. Kwa hiyo mimi hata mimi pia natamani tukutane kwenye Muungano, tukutane tuende kwenye dabi ya tarehe 3. Hii nini? Watu wapate ladha na kwa watu pia wapate ladha. Tuonyeshane nani ambaye anaweza akamove kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili. Yaani lengo watu wanataka burudani. Kwa mimi sina shaka wala sina hofu. Na ndio maana nimekwambiaje, naiombea Yanga ishinde na mimi na imani Simba itashinda, tutaenda kwenye finali kwenye hatua ya Muungano.
Bana Roger, kabla hatujaendelea mbali zaidi bana, kuna kitu ambacho kinawasikitisha sana wadau wa michezo baada ya taarifa kutoka bodi ya ligi pamoja na TFF ikiwemo adhabu kadhaa, lakini nyie kila siku mna makosa ya kujirudia ya mashabiki kupiga au kurusha chupa ndani ya uwanja, lakini wengi wamelalamika na kusema kwamba ni wakati sahihi sasa wa kuwafungia mashabiki wa mnyama kwamba wasiingie tena uwanjani mechi kadhaa.
Kwanza mimi ile swala hata mimi nilishia kulizungumzia na kuambia mashabiki wa Simba waache morali, waache mzuka, waache tempo uwanjani. Ni kweli kila kukicha sisi ndio ambao ni watu ambao tunapata hayo mashtaka. Ni game, timu ikifungwa au timu ikisare au timu ikifanya chochote, mashabiki wanakosa uvumilivu, Wanarusha makopo uwanjani, mara mimi nakwambia tu Simba ni timu kubwa, na katika kafu link ya kafu Simba ndio ilikuwa imepata link mashabiki bora. Sasa ile CV yetu, talenti yetu, watu sasa wanaona kama wanataka kuishusha. Kwa mimi nataka kuwaomba na Simba wajenge utulivu, wajenge upole, hata kama timu imefungwa, timu imesare au timu imefanya matokeo sio mazuri, wajenge utulivu wale juu. Hii zana ya kila kukicha kurusha makopo, kurusha mawe, kurusha nini, kurusha nini, nini uwanjani si jambo zuri kwenye klabu yetu, na vile tunaipa hasara klabu yetu, inakuwa inapigwa faini, madeni yanakuwa mengi, na vile vile hata ile CV ya ubora wa klabu inapungua. Kwa mimi naomba tu mashabiki wa Simba wasiwe na morali kubwa, wasiwe na tepu kwa uwanjani. Matokeo ni matokeo, matokeo ya mpira yako mengi, kuna kufungwa, kuna sare na kushinda. Na hata kama tumeonewa na marefa, ile morali waishushe, waache hii zana ya kushusha makopo inatujengea CV mbaya na sifa mbaya kwenye tasnia ya mpira ndani na nje ya Afrika.
Lakini pia majirani zenu hawajaachwa mbali. Kosa la kumpiga mchezaji wa Pamba Jiji kiwiko limemtoa Mudathir Yahya kushiriki katika dabi ya Kariakoo itakayochezwa NBC Premier League. Likitokea la kutokea Zanzibar Muungano huko atakipiga, lakini NBC Premier League hata kuwepo. Nyie kama mashabiki wa mnyama, ili mmelipokeaje nyie, kwa furaha au?
Hamna. Kwanza sisi nia yetu Yanga itimie, iwe na full nondo, full mziki, sababu tukimfunga waache maneno, waache lawama, ndio lengo letu na nia yetu. Kwa mimi kama kapata hiyo adhabu hiyo ni jambo la mpira. Mpira una mambo mengi, ukikosea unapewa adhabu. Kwa Mudathir sababu alimpiga mtu kuiko na uongozi wa mpira umeona ndani ya tisa sawa, ni jambo sahihi, ni jambo wala sisi hatuhofii. Wala sisi kusema labda Yanga anapengwa, hakuna. Kwa sisi kwanza sisi tunataka Yanga itimie, mziki wote utimie, ili tupambana tuonyeshe nani bora. Ndio lengo la Simba, sababu baadaye pasio kusema fanya ipo, hatutaki ya mambo. Kwa hiyo mimi nasema ni kama kafungiwa ni kauli za mpira zili hivyo, ukifanya makosa lazima ufungiwe na mwingine yaendelee.
Leo unamuona kocha Kipanga full mkoko.
Lazima, sababu ni na madhumuni kuchukua ndoo, na lazima sasa hivi hizi timu ndogo ndogo hizi usizidalau. Timu ambazo zikija uwanjani zinapambana, zinaonyesha na Simba lengo lao apate matokeo. Mimi naamini kocha wangu lazima atakaye nondo ili matokeo yapatikane.
Unahisi ambaye hakuwa na nafasi ya kucheza? Wengi wanasema kwamba Bajaber hakupata nafasi ya kucheza, lakini kasafiri na kikosi, huenda akapewa nafasi kucheza. Wewe unatamani nani mwingine ambaye alikuwa apewi mechi?
Mtu ambaye aliyesajiliwa Simba ana ubora na ana uwezo. Kwa hiyo kocha akiona mtu anafaa anampa nafasi yake. Kwangu mimi mtu yote ana uwezo, timu nzima ni hata kama mtu ambaye yuko bench ana injury lakini ana nafasi anacheza. Lengo nini? Lengo kupata matokeo mazuri. Yote mimi kocha atakayeonyesha kwa mimi wala sina shaka kwa mimi ni bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante.